Tunazungumza na mama mwenye nyumba nimlipe kodi yake. Sasa nashangaa kuna mtu alikuwa juu anagonga gonga bati huko. Anajifanya yeye ndo kinara kule juu. Nikamwambia naenda kumtungolo huko juu kwanza. Na hisi mpaka sasa hivi saa 12 kuna mtu anakwenda kucheza na kuchezaga. Sisi ndio Yanga kaka. Umeliona liboye li kaka?
Umeona?
Na mimi niwaambia mashabiki wa Yanga na wale watoto wa Mudi, nikamwambia huyu boy mnayemuona afungi magoli. Huu ni mtori minyama minyama, subirieni. Unaona sasa hivi tunavyopoa minyama zee. Unaona bana, na yule unamwona Pacome yule, yule ndo anaitwa yule Pacome amezaliwa na mtu mmoja anaitwa Fernandes kule Manchester United kule, anaitwa Fernandes.
Waambie, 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 waambie.
Kwa hiyo ndio maana kuna wapuuzi wachache ambao wanamfananishaga Pacome na watu wengine. Nawaambia nyinyi ni watu wa ajabu kweli kweli. Yaani Pacome umlinganishe na yule nani yule nani yule Mutale kweli, Saidaro changamka yule jamani. Mpira Tanzania mnakuwa mnaukosesha hadhi. Yaani umlinganishe Pacome na Mutale kweli ndugu zangu. Kwa hiyo bwana, sasa tunasema msimamo wa ligi umekwenda sehemu salama, umeenda kukamatwa na mtu sahihi sasa. Unajua msimamo wa ligi sio kila mtu lazima aongoze. Yaani msimamo wa ligi anaongoza mpaka vibaka. Na mimi ndio maana nikamwambia jana kwamba hicho ki internet tulichojiunga kibando, tumia usiku usilale. Na kweli kaperuzi jana mpaka asubuhi SMS zimebaki tu. Kwa hiyo mpaka saa 12 yule kwa nishamgudu ya mali kwa mabonde kuinama kule. Kwa hiyo mwambie alafu huyu mama mwenye nyumba huyu alitumwa na watoto wa Mudi. Sio unaelewana? Kwa hiyo sasa angalia mtoto wa Mudi mwenyewe tukikutana nao waga anajikandia. Alafu bado anamtuma nani huyu nani mama mwenye nyumba. Sasa kama mwenyewe anashindwa kujishikilia, sasa unawezaje kuna nini kumtuma mwenzio na wakati unaona kabisa mama mwenye nyumba kwangu mimi tangia pande kwenye msomo wa ligi hajawahi kufua dafu kwangu mimi. Sasa mpaka sasa hivi shaonekana nani kidume nani mama, sijui unaelewana. Kwa hiyo tuambie wale wote ambao wanaoshiriki kwenye ligi kuu kwamba ninapomkunguta kofi moja basi na wewe jirekebishe kwamba bana linantosha, lakini ukitaka ushindane na mimi kutaka kujirudishia kofi unakuwa mtovu wa nidhamu. Ndio hapo kinachofuata ni kukandwa. Kama unavyoona mama mwenye nyumba kila nikijaga hapa najiokotea, baada nimpa kodi, sasa kodi ananipa mimi sasa. Yaani mimi mama, mimi mpangaji ni kiburi na jeuri vile vile. Kwa hiyo sasa bana, hizi zitakuwa ni salamu kuelekea ligi ya mabingwa. Naona salamu hizi zitakuwa zimeshapelekea kifurushi hiki cha 4G hiki kina tutaperuzi nacho mpaka Zanzibar kule. Kwa hiyo anayekuja yeyote aje, lakini mama mwenye nyumba huyu kaisha shehe. Msimamo wa ligi upo sehemu salama sasa. Yaani kwenye msafara wa mamba hata kenge wewe utambe. Yaani tunataka tuishi nchi kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu haiwezekani. Mtoto mudi yule mabonde kuinama. Sisi ndio Yanga kaka. Mama mwenye nyumba ananiambia nihame, eti kisa nimekata kutoa kodi yake.